Hivi nini kinaendelea hapa? Yaani naona kama nachanganyikiwa hivi. Hivi dunia ya sasa hivi kweli kabisa unaruhusu mwanao anaishi na mtoto wa mtu bila hata kujua? Unataka kuniambia ulikuwa hujui? Na wewe kaka, huoni hata haya? Unakaa na mtoto wa mtu leo hii amefariki ndio unasema kwamba tunatafuta ndugu zake. Mimi sielewi, ndugu yangu kwangu mimi hajafa. Alafu mama, hivi si unamjua baba alivyo? Baba ni mkali. Unakubaje kirahisi?
Dada, tulia. Mama, mimi nahisi haina haja kwenda kupiga porojo hizi mnazopiga hapa. Mimi naomba niwache mimi.
Hao ni watu ajabu sana hawa.
Baba usiondoke. Mama naomba tuangalie tunafanyeje.
Yeah.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui mama.
Hujui nini? Wewe hujui nini?
Sijui.
Angekuwa mwanao ungekubali? Mama, naomba tuondoke. Tuondoke.
Sijui mama.
Story yangu, story yangu, story yangu, story yangu, story yangu. Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa, kumbe ilikuwa nikotume.
Pole sana kaka.
Mwenzenu nimechoka na majanga
Asante dada.
yote tisa, mwenzenu yamenikuta.
Najua tangia nifike sijapata muda wa kuongea na wewe. Usijali maneno anaongea kaka Sinda. Mzoee, maana ndo jinsi alivyo. Najua unapitia wakati mgumu.
Mwanangu, hali kama hii umeiona yaliyojitokeza. Nilikuwa nategemea yule mama wa Epo alivyokuja tungeamaliza, lakini kila kitu kimeenda tofauti. Sijui tutafanyaje, maana nachanganyikiwa, yaani sielewi. Huko kijijini tulikotoka mwanangu, hatukuja na pesa. Mamangu mwenyewe nimemwacha huko anaumwa. Sielewi mwanangu, mpaka hapa nafanya nini? Sielewi. Sielewi mwanangu, yani sielewi. Wameniacha njia panda.
Je, unahitaji mashuka ya kudalizi, yani ya kupendezesha kitanda chako au vitambaa vya kutandika kwenye masofa? Kutana na Mama J Mashuka Point. Anapatikana Bujubi, mtaa wa Kionzile, Dar es Salaam. Na pia anapokea wanafunzi wanaohitaji kujifunza kushona au kudalizi kwa bei nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 20 27 22 18. Narudia tena 06 20 27 22 18. Karibuni sana Mama J Mashuka Point. Lazima kitanda kipendeze.
Alafu kaka Sinda amekuwa ni mbogo kijijini, mpaka watu wanamuogopa. Yaani hatuna raha kabisa. Alafu anajua uko kwenye matatizo, bado anakukoromea kweli.
Mama,
Be.
hili jambo ni letu sote. Nafahamu ya kwamba hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Kila kitu kitakaa sawa tu. Hili swala wewe niachie mimi.
Yaani jambo dogo yeye kwake ni kubwa. Yaani sio kwa aibu anayotutia kijijini.
Kumbe ilikuwa kuwa niko tume, mwenzenu nimechoka na majanga.
Nashukuru dadangu kwa yote. Yeye mwache tu, kwa sababu jambo halipo kwake. Mwache.
Kupe tu ushauri kakaangu. Endapo ukimwona kaka Sinda kila anapokuja na kukoromea, hebu jitahidi kumwepuka ili kukwepa hizi fedhea. Hebu tizama anapokusema mbele za watu hali una matatizo. Unaona ni sahihi kweli?
Sawa, nitajitahidi kuwa naye mbali kidogo.
Halafu samahani kaka, lakini kwani wewe na maana kweli wazazi wake walikuwa hawajui kama unakaa naye? Samahani, lakini mimi sijakuuliza kwa ubaya.
Mwenzenu yamenikuta,
Ndiyo, walikuwa hawajui, na sio wazazi wake tu, hata nyinyi kwani mlikuwa mnajua?
Hapana.
Huo mzigo wote naubeba mimi. Ndio maana sasa hivi lolote atakalozungumza kakaangu itabidi ninyamaze tu. Anasema kila mmoja atajitwisha mzigo wake mwenyewe,
sasa amefia ndani, nyumbani kwao misijulikani.
na siku zote kile utakachokipanda ndo hicho hicho utakachokivuna. Sasa mimi navuna nilichokipanda.
Pole sana kakaangu. Najua unapitia wakati mgumu. Najaribu kuvaa kiatu chako lakini sikiwezi. Ila mimi mdogo wako niko bega kwa bega na wewe.
Naogopa kuyasema kwa jirani, nabaki tu kujifungia ndani.
Nashukuru kusikia hivyo.
Kufa nataka ila sificha moto,
Mimi na huyu wifi yako jinsi tulivyokutana.
Kwa mwanangu, yani unavyotaka kunieleza kwamba hiki kiatu ushakimaliza.
Hicho kiatu tayari, isipokuwa tu hapo labda bado kusafisha safisha nini ili king'ae. Ndo kazi iliyobakia, kama utahitaji nisafishe safishe.
Yaani kirahisi tu unaongea, ni kirahisi tu kwamba kiatu kimeisha. Hivi ukikiangalia kiatu huoni kama umeniharibia?
Sijakuelewa una maana gani?
Na maana gani kwamba kiatu changu umeniharibia? Yaani
Blaza, si umeleta kiatu kimefumka na umeniambia nizungushe nini?
sasa saa kimefumka. Kwa hiyo maana unaambia huyu ndio ushonaji.
Ndio tayari.
Hebu kwa taaluma yako na ufundi wako ukikiangalia kiatu kimeisha. Hebu angalia kiatu vizuri.
Sasa ukiwa na maana gani? Umeniambia nizungushe?
Oya mwanangu, hebu angalia kiatu. Huoni kama umekiharibu hiki? Sasa sikiliza, nisikilize. Mimi sitaki mambo mengi na wewe. Sawa? Nisikilize kabisa kwa makini mdogo wangu. Hiki kiatu gharama yake, hiki kiatu wewe hiki utakilipa.
Ah, mimi silipi. Mimi silipi bro.
Dogo. Dogo. Nitakuja kukufanya kitu kibaya ambacho hutokiamini kwenye maisha yako. Kiatu changu utakilipa. Kiatu utakilipa.
I say.
Nakwambiaje mdogo wangu, kiatu yani wewe utakilipa kiatu ujue.
Lakini unajua huo ni kama uone.
Unajua kuhusu nini kiatu umeshakiharibu? Kiatu si umeshakiharibu nakiona kabisa hiki. Unaweza kujua. Nahitaji kiatu changu ukilipe.
mana hakunaga msaada. Watu wanajua kukaba, ukiomba msaada utaishia kuchambwa.
Je, unahitaji mashuka ya kudalizi, yani ya kupendezesha kitanda chako au vitambaa vya kutandika kwenye masofa? Kutana na Mama J Mashuka Point. Anapatikana Bunju B, mtaa wa Kionzile, Dar es Salaam. Na pia anapokea wanafunzi wanaohitaji kujifunza kushona au kudalizi kwa bei nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 20 27 22 18. Narudia tena 06 20 27 22 18. Karibuni sana Mama J Mashuka Point. Lazima kitanda kipendeze.
Kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu
Karibu.
Afu dadangu sikiliza. Na wewe umekuja kwa utapeli.
mana hakunaga msaada. Watu wanajua kukaba, ukiomba msaada.
Nyamaza hivyo hivyo, sawa? Yaani umeona dada, nimeleta hiki kiatu unavyokiona. Cheki jinsi alivyokishona shona. Sasa kama na wewe umemletea kiatu ili akuharibie, ngoja uone. Na ndio maana nimemsusia hiki kiatu, mimi nataka anilipe kiatu changu. Sitaki maelezo yoyote.
Blaza.
Katamwa.
Umetenda.
Nyamaza mdogo wangu, sawa? Ushaharibu hapa mpaka sasa hivi.
Basi kaka, samani. Katamwa, kwani hicho kiatu bei gani?
Dada sikiliza. Hiki kiatu mimi nachokihitaji shilingi 35,000 tu.
35,000.
Nahitaji pesa yangu tu 35,000 tu nilipe. Bila sivyo hapa patachimbika. Mimi naambia ni ukweli ujue.
Sawa, mimi nakupa hiyo hela.
Sawa, haina shida. Umeelewa? Ah, nyamaza mdogo wangu, sawa? Ushanitia ghadhabu kwanza. Alafu mimi nataka nishangae, wagogo na masuala ya viatu wapi na wapi? Nyie kazi zenu kuchunga huko na sio kuombaomba na masuala ya viatu wapi na wapi?
Mpatie hela yake.
Vipi babu, hii hela inakuhusu vipi? Vipi babu? Sasa sikiza mdogo wangu, hiki kiatu mimi kuanzia sasa hivi sikihitaji, ni mali yako. Pelekea ndugu zako Dodoma, si umenielewa? Wapelekee ndugu zako Dodoma hiki kiatu wakavae wachungie ng'ombe. Si umeona kuniharibia hiyo kiatu, abaki nacho sasa. Sasa mdogo wangu na bahati ukakutetea, muone kwanza uso wake kama mzimu.
Huku nawaza majanga, kule watu wanateta, na baki na story yangu, story yangu, story yangu.
Yaani wewe ungeachana naye tu yule. Mimi ningepambana naye mwenyewe.
Yule nimeona tu makelele hapa, nimeona bora nimpe tu hela yake.
Nashukuru sana lakini.
Lakini hamna shida, nishikie pochi.
Wow, ni kazuri. Nini sasa?
Tulia, nakusaidia.
Wewe. Unajua nikwambie? Kitu unachokifanya hapo ni sawa na mtu kuvaa suti afu anaenda kulima shambani. Ndio wewe unachokifanya hapo. Utachafuka bwana.
Jamani, unajua nini mpenzi wangu? Kila kazi, kila biashara ina changamoto yake. Na kila binadamu ana mapito yake. Kwa hiyo usio unaona watu hivi, hata matajiri nao wana mapito yao na utajiri wao, hata maskini pia wana mapito yao. Hata mimi nina mapito yangu hapa.
Hilo ni kweli. Unajua hicho unachokizungumza ni kweli. Lakini mapito ya sisi wengine, yani mpaka mtu unajihisi kama haupo duniani. Yani najiona kama ni msindikizaji tu. Umeona? Hata hivyo nashukuru. Nashukuru sana. Angalia sasa usije ukachafuka. Unaposhika basi kama unaweza. Hapo nyinyi mnawaga mnatuangalia.
Ila mimi sasa hivi yani nataka nianze maisha yangu. Nianze maisha yangu na biashara zangu. Yani nianze kujitegemea.
Kwa nini umewaza hivyo?
Yani kilichonikuta.
Yaani dada.
Karibu mdogo wangu, umependeza.
Dada. Jamani. Kwani mnasubiria mpaka mimi nitoke huko nije niwasalimie? Yaani nyinyi hata hamtaki kuja kunisalimia.
Hapana, yani sisi wenyewe tulikuwa tunataka tuje kuwasalimia. Sema tulikuwa tunataka kwanza tukae chini na mama tuongee naye afu ndo tuje.
Okay. Ila fresh hamna tatizo, maana nyie mpaka msubirie mpaka mkae chini. Basi mimi nimewawahi. Nimekuja kuwasalimia dada zangu jamani, niliwamisi.
Hamna shida, si wenyewe pia tumekumisi, yani kama mimi nimekumisi.
Okay, bila kusahau. Mama yuko wapi?
Mama yupo chumbani kwake, nahisi anajiandaa anataka kutoka.
Na kaka Chanda?
Kaka Chanda katoka kidogo.
Jamani. Na kaka Chanda naye katoka.
Yeah, katoka kidogo.
Kwa sijamkuta.
Labda siku nyingine ukija.
Oh. Nani je jamani, dadangu mkubwa?
Yaani Danei, yani umepishana naye tu. Yaani naye ametoka muda sio mrefu ameenda kazini.
Basi sina bahati. Ila hamna shida, nitawasubiria mpaka baadaye watarudi. Nitawasubiria tu mpaka waje.
Hamna shida. Karibu.
Ila nimewamisi da.
Wewe Epo njoo. Wewe Epo.
Abe.
Yule mtoto kaja kufuata nini hapa?
Mama kaja mwenyewe tu, kaja kutusalimia.
Naona sasa amekufuata mdogo wako ili muende kwa baba yenu. Najua hii ni mbinu ya kutaka kuja kuchukuzana muende huko kwa baba yenu. Mimi simhitaji. Leo iwe mwisho, sitaki kumuona hapa nyumbani. Nishakwambia siku nyingi sitaki, mimi sina mahusiano na yule, mahusiano mnajua nyinyi huko. Nishakwambia simuhitaji. Kwa nini leo yuko hapa?
Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa,
Nishakwambia simuhitaji. Hapa sitaki.
kumbe ilikuwa kuwa niko tume. Mwenzenu nimechoka na majanga. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho kutoa.
Hivi mama, ugomvi wenu wewe kati yako na baba, sisi unatuhusu nini? Dada hana kosa. Dada hana kosa, hukustahili kumgombeza. Sijajua unamgombeza dada yangu kwa sababu gani? Mimi mwenyewe ndo nilitoka kule mguu wangu kuja kuwasalimia nyinyi ndugu zangu. Sasa hapa sijaona kosa la dada mpaka unamgombeza eti kwa sababu yangu mimi. Mama, ugomvi kati yako wewe na baba, sisi familia, sisi wanao, unatuhusu nini?
Nimemwambia Epo sihitaji akulete hapa kwangu. Na mwenye kosa sio wewe, ni baba yako.
Mama, ugomvi wenu wewe na baba isiwe chanzo cha kutugombanisha sisi ndugu. Kwa hiyo mimi kuja, natoka nyumbani, nafunga safari, nakuja kwa lengo zuri kabisa, nafurahi, nakuja kuwasalimia ndugu zangu, nakuja kuwaona kwa muda mrefu, yaani kitambo sijawaona, nimewamisi. Yaani kuja imekuwa kosa. Yaani roho inaniuma mama, roho inaniuma mimi. Yaani kusikia maneno kama haya, mzazi wewe mama kabisa, maneno kama haya unayatoa kweli mama? Haya maneno hayakustahili wewe uyatoe kinywani mwako. Wewe ni mzazi, wewe ni mama. Hata kama mimi ni mtoto wa nje, lakini ni damu yako. Yaani itakuwa tufundishe upendo tu na sio kutufarakanisha sisi wenyewe kwa wenyewe. Hapa ilibidi wewe ukae kama mama, utuunganishe mimi na dada zangu na sio vingine. Eti wewe mama unanichukia mimi?
Mdogo wangu, nisamehe mimi dada yako. Najua unajali sana na unatambua uwepo wangu, ila siku sio nyingi na wewe utatambua uwepo wangu kwako.
Dada, najua hauna kosa. Yaani wewe hapo hauna kosa lolote. Kosa ni la wazazi wetu. Yaani ugomvi wao wanataka kutuletea paka na sisi.
sisi ndugu tugombane kama walivyogombana. Kwa hiyo anyway, yaani dadangu usijali. Yaani usijali kabisa. Haya, bye, mimi nakupenda.
Haya, bye. Usijali mdogo wangu.
Bye.
Basi wasalimie, sawa eh?
Sawa, haya, hamna shida, usijali.
Haya.
Bye.
Haya, bye.
Nakupenda.
Haya mwana.
Sasa hiyo ni changamoto, lakini si unapaswa uivumilie tu switi. Ina maana hiyo changamoto ndio imekupa haraka haraka mawazo ya wewe kuanzisha maisha yako.
Sio kila changamoto yani mtu unaweza kuivumilia. Vingine unavumilia unashindwa, lakini mimi nimeona tu nifanye hivyo. Yaani nikiwa huru zaidi yani
Haya, je, ukifanya hivyo vipi kuhusu mama au kaka yako, dada yako? Hakuna kitakachojitokeza juu ya hilo?
hamna. Kwa sababu mama mwenyewe nitamwambia, nitawaga. Mimi sio kwamba natoroka, yaani nitawaga kabisa, nitamwambia naanza maisha yangu hivyo hivyo. Najua hamna kitu kitakacho nanili.
Kitachoharibika.
Hamna kitakachoharibika. Yaani kwanza naona nitakuwa huru zaidi. Na najua kabisa mpenzi wangu utanisapoti kwa kila jambo.
Sawa, sasa unadhani kwa mimi nitakusapoti kwa lipi? Labda msaada wa kukutafutia dalali ili upate tu hicho chumba na sehemu ya biashara. Sijui hata nitakusaidiaje.
Yaani mimi, yaani hata tutoke wote, tutembee, tutafute hicho chumba ni tukipata, yaani mimi huo ni msaada wangu mkubwa sana kwako. Yaani hiyo ni msaada tosha.
Sawa, ila mimi nashukuru. Fundi mzuri. Asante kwa kunisaidia.
Okay. Alafu nikuombe kitu kimoja. Naomba ufunge ofisi yako mara moja tu, tuende sehemu, unisindikize sehemu.
Nifunge?
Yeah, nataka unisindikize sehemu.
Wapi tena na jinsi nilivyo hivi, nipo kikazi, nguo zenyewe ndo kama hivyo kubadilisha.
Kwani hivi anakuona nani? Nakuona mimi tu. Twende.
Lakini sawa. Unajua ukiona mtu anajitoa kwa lolote lile, hasa kwenye wakati ambao mtu anahitaji msaada, mtu akajitokeza akakusaidia, huyo ni binadamu. Kwa lazima na mimi nikuonyeshe ubinadamu. Maana umepambana na kujitoa kunilipia kwa huyu jamaa, sijui ingekuwaje. Sijui nini kingetokea. Hata hivyo nakushukuru. Acha na mimi nipambane nikupeleke popote utakapohitaji. Sawa mama?
Sawa.
Haina shida. Basi ngoja nifunge funge hapa.
Haya, funga tuondoke. Au nikusaidie?
Hapana, usio na wasiwasi. Unafikiri basi kuna vitu vya maana hapa? Labda tu vibubu vile vya kuweka hela na hizo sindano, lakini uzi 300, 500.
Haya, poa.
Mwenzenu yamenikuta, nilipata mchumba, hela za godi kamchukua, sasa amefia ndani,
Karibu.
Sasa hivi jamani.
Salama.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Mr. Katamwa nimemkuta.
Ndio umemkuta. Yule pale anaongea na dada yake.
sasa amefia ndani, nyumbani kwao misijulikani, naogopa kuya jirani, nabaki tu kujifungia ndani, kufa nataka ila sifi cha moto na kipata.
Naomba unitie mara moja.
Katamwa.
Yani kweli janga nikifata sheria mina data.
Unaitwa.
Mara kubaki no, kinachofata go kuitumikia jera mpaka kifo, mana hakuna msaada kwenye huu mtaa.
Kwanza pole.
Asante, nashukuru.
Unanikumbuka?
Dalali eh?
Ya.
Nimekukumbuka.
Nadhani kumbe unanikumbuka. Una kumbukumbu nyingi sana.
Nakumbuka.
Sasa Wangu bwana, mimi nimekuja. Sasa basi, mimi nadhani kipindi na kupeleka kwa yule mama kwenye kile chumba kupangisha pale kwenye kile chumba. Nadhani mimi ndo nilikupeleka pale, unaelewa. Ila ulitengeneza uongo baina ya wewe na mke wako. Ulitengeneza uongo baina ya wewe na mke wako. Sasa basi ndugu yangu, nimeambiwa nikufikishie ujumbe kwamba pale nyumbani kwake kwa yule mama haihitajiki msiba wala kufunga turubai. Sijui unanielewa? Natakiwa muhame. Hakuna msiba pale, yule mama kakataa kuweka msiba wala turubai. Sijui unanielewa ndugu yangu?
Tumekuelewa dalali, lakini tulikuwa tunaomba jambo moja tu.
Sawa. Jambo gani tena hilo?
Kwa leo tutakuwepo hapa, ila kesho asubuhi tutauhamisha huu msiba. Tulikuwa tunaomba hilo.
Ah, madam mmezungumza nyewe kesho asubuhi. Haina shida. Mimi yangu alikuwa ni hayo kuja kwamba niwafikishie ujumbe kwamba mama mwenye nyumba akakataa hivyo vitu visifanyike nyumbani kwake. Basi kama kesho asubuhi inshallah. Na kingine, msisubiri jambo likawa kubwa. Bwana yule mama ninamjua ni mtata. I say mtapelekana polisi. Sijui mnanielewa? Poleni sana.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza, habebe nilo nayo japo
Ndugu yangu, kila neno linazidi kuwa neno, lakini usijali, kila kitu niachie mimi.
Histori yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Histori yangu na kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea. Yeah. Nasi nimetupa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe. Kama ni
Shemeji, kwa haya nilionayo yamenifika hapa, unanisaidiaje?
Pole sana shemeji.
Asante.
Unajua shemeji, kweli mimi taarifa zako nimezipata na hizi kama unavyonielekeza. Na haya masuala umeyasababisha wewe kuwa makubwa kufikia kiasi hiki. Hata juzi tu nimepata kesi kupitia kwa mwanae, kaja nyumbani kwako umemtimua. Yani unavyosikia yule mbwa au paka aliyeiba mboga huwa ana fadhali kwa kitendo kilichomfanyia yule mtoto. Amerudi hapa anashindwa hata kutusalimia. Mwanangu Shaksi.
Ndio baba.
Unajua mwanangu, naona sasa hivi wewe unajirusharusha tu katika nyumba hii. Tegemea hii nyumba sio mali yangu. Hapa kakangu tu kaamua kutuweka. Lakini mimi nakuona yani huelewi kabisa. Mimi baba yako ndo tayari nishapoteza uelekeo. Wewe ndio unayekutegemea. Kwenda shamba hutaki. Nimekwambia urudi kijijini, ukajijuhudishe huko, umekataa. Serikali imeanzisha kilimo cha BBT, lakini wewe si mmojawapo kati ya watu wanaotakiwa waende huko. Wewe umeng'ang'ania mjini tu, unategemea nini? Mimi nakutegemea wewe kama mtoto wa kiume. Na wewe usongee ukuwa ni mmoja kati ya vijana ambao wangeenda kujiunga huko shambani na wewe ukapata mafanikio. Unategemea mimi? Unategemea nini?
Lakini baba, usi ndo muda wenyewe wa kujiachia maeneo kama haya. Sasa tunafanyaje sasa mzee wangu? Unajua maisha yenyewe ndo haya, usipojiachia hapo unafikiri inakuwaje?
Jiachie kwa mali ya baba yako, sio ujiachie kwa mali ya mtu mwingine. Yule kakaangu ana watoto wake. Wewe unategemea nini? Na mimi nakutegemea wewe kama kijana mkubwa. Hakuna muda wa kujiachia kwenye nyumba ya watu. Hivi unategemea huyo nani kakaangu kama atafariki? Unategemea nini? Wewe unafikiri tutaendelea kuwepo hapa? Watoto wake watakuja hapo wanataka urithi wa nyumba marehemu baba yao. Sisi tutafukuzwa. Tutakuwa hatuna nafasi kabisa katika nyumba hii. Unategemea nini?
Na mimi ndo nayekutegemea kama mtoto wa kiume.
Sawa baba, nimekuelewa.
Alafu vile vile huyu binti unayekaa naye hapa, usiwe unamfokea yeye, hapa ndio kwao. Lazima uwe na staha na uwe na subira. Huwezi kujua anachokifikiria katika moyo wake kwa namna wewe unavyomfanyia.
Wepi?
Kaka umenishtua. Shikamoo kaka.
Malala.
Shikamoo mdogo.
Haya, ulivyotupita kimya kimya ulimaanisha nini?
Da.
Mbona uko hivyo?
Yaani niache tu njoo kutana nacho huko.
Ulikotoka wapi?
Si nitoka hapa nimeenda kwa mama mkubwa kwenda kumsalimia, kwenda kusalimia ndugu zangu.
Umefanywaje?
Mama mkubwa hataki, yani hataki mimi niende pale, yani hataki. Yaani nimefika tu. Nikajua labda atakuwa na furaha na amani, nimefika nimeenda kuwasalimia ndugu, lakini wapi?
Pia hebu kwanza nikuulize. Kwa hiyo imekuwaje? Maana sijakuelewa, maana ulivyotupita hapa. Yaani
Yaani
kikubwa hasa ulichokutana nacho zaidi, kitu gani ambacho kimekusababisha mpaka unashindwa hata kutusalimia? Kwani kitu gani kimekukuta huko?
nikakasirika. Kwanza kamuita dada yangu, wewe hapo njoo pembeni. Sio kama mwambie kwenda kumsikiliza. Mungu wangu we.
Lakini na wewe mwanangu, hivyo unajua ugomvi wa babako na huyo mamako mkubwa ulivyo, kiasi ambacho mpaka kaamua kuchukua watoto wake kuwatoa hapa mpaka kwenda kuishi nao. Ulitakiwa kwanza umshaurishe baba yako kabla hujaenda kule. Je, kama baya lingekutokea huko ingekuwaje? Sisi tunaobaki na wewe ndio tungeulizwa.
Lakini bamlo nimeenda tu kusalimia jamani, mimi niliwamisi ndugu zangu.
Hata kama ni kwenda kusalimia, lakini si lazima uage. Mimi uliniambia kama babako mdogo. Wewe unakuwa ni mama wa aina gani? Ugomvi wa wewe mama na baba yao unawahusishaje watoto? Lakini kwa kuwa ni swala ambalo limeshatokea, nitajaribu kuongea naye. Ikawa atanielewa, basi mimi nadhani nitakuarifu. Au ngoja kwanza nijaribu kumpigia hata kwa sasa hivi kama atakuwa ipo hewani.
Ba mdogo, hivi kwa nini mnapenda sana kumlaumu mama? Yaani kila anachokifanya mamangu mpaka mlaumu.
Unasemaje wewe?
Taa wetu kesi nyingi za madai, hata utokie msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu anakuvua soksi na buti ndo inafatia.
Shemeji, ina maana hao watoto ndivyo ulivyowafundisha? Hivi wewe hiyo kauli unaitoa wapi? Ina maana mimi ni nani kwako?
Ba mdogo, unakumbuka kabisa na unajua kwamba nyinyi hamtusaidiagi sisi kwa chochote. Ni mama anahangaika na sisi. Mpaka kwenye msiba bado mnamlaumu. Hivi mbona mnapenda kumwona mama kiasi hicho?
Shemeji, ndivyo ulivyowafundisha watoto wako?
Hapana.
Hizo kauli anazozitoa ndivyo ulivyowafundisha? Hivi anaweza akanijibu maneno kama haya?
Sasa wewe unauelewa ugomvi wa baba na mama ulivyotokea mpaka mama yenu akaamua kuondoka na nyinyi?
Ba mdogo, mimi naona haina haja tena kwenda kulumbana hapa. Naomba tumpigie tu simu baba umpe hizi taarifa. Kwa sababu kama unavyotuona hapa, ni kweli kama mama alivyosema, hatuna mbele hatuna nyuma. Tunahitaji msaada wako ba mdogo.
Lakini unazisikia kauli za dadako, huo ujasiri amepata wapi?
Ni kweli, naomba unisamee mimi ba mdogo. Mpigie simu baba.
Hayo ndio maneno mazuri uliyoongea wewe, kuliko ni maneno anayoongea dadako. Ananikaripia mimi, kwani mimi ndio mgomvi wake? Mimi ni babako, uelewe hilo. Babako ni damu yangu na mimi ni damu yake. Kwa hiyo upaswi wewe kuwa na maneno yaliyovuka mpaka na mimi ukaniingiza katika hatia hizo. Yaani kuanzia leo, mama, shemeji, nakuonya
Naam.
Je, unahitaji mashuka ya kudalizi, yani ya kupendezesha kitanda chako au vitambaa vya kutandika kwenye masofa? Kutana na Mama J Mashuka Point. Anapatikana Bunju B, mtaa wa Kionzile, Dar es Salaam. Na pia anapokea wanafunzi wanaohitaji kujifunza kushona au kudalizi kwa bei nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 20 27 22 18. Narudia tena 06 20 27 22 18. Karibuni sana Mama J Mashuka Point, lazima kitanda kipendeze.
hao wanao uwabadilishe wawe katika mstari mmoja, wamjue baba na wakujue kama wanavyokujua wewe mama.
Shemeji, mimi wala sikuwa nayafahamu haya yote. Lakini leo kwa vile jambo limetokea, nitaonekana mimi ndio mwenye tatizo. Kwa hiyo ninachoona tu kwamba hapa kilichonileta mimi, tuone jinsi gani ya kusaidiana juu ya jambo hili. Mpigie kakako tuone tunafanyaje hili jambo.
Baba, mimi ninachokiona bora ukafanya hivyo kwa sababu haya mambo yasiwe mengi. Pigie simu tumsikize mwenyewe anasemaje na si vinginevyo.
Hakuna msaada, watu wanajua kukaba. Ukiomba msaada utaishia kuchambwa. Hakuna msaada, watu wanawaza kuloga, huku nawaza majanga kule watu.
Naona mtandao kama unasumbua, lakini anyway, kwa kuwa umeshakuja kunipa hizi taarifa, mimi nitaendelea kuzifikisha kama ulivyoniambia. Na mimi nitajaribu kumtafadhalisha, kwa kuwa limeshatokea, basi lisiendelee tena kuwepo.
Sawa.
Tujue kitu gani kinachoendelea. Sawa shemeji yangu?
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza, mabebe nilonayo yapo kinafiki kunipumbaza. Historia yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Historia yangu kama ni darasa inatosha, salaba nilobeba nalielemea. Hey, hey. Basi limetupa kwenye jangwa mwenyewe.
Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota.
Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu anakuvua soksi na buti ndo inafatia. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma ukihadisiwa, kwetu anakuvua.
Sikia nikwambie, ukicheza na mimi selo ni kama maskani kwangu. Naingia bure, natoka kwa zamana. Sijui unanielewa? Nadhani ujio wangu hapa unautambua. Umeona ile group nilokuja nalo? Sijaja kuuza sura wala hatujaja kuonyesha madela. Mchezo wa online unaeleweka. Leo ni siku ya ngapi na watu hawajatoka wangapi? Unaweza ukaniambia?
Sana, nimekuelewa. Ila mtu niliyemwamini ndo aliyenisaliti. Darishta jamani, mimi siwezi kufanyia hivyo. Yule dada kila tukienda kwake hayupo. Hayupo Darishta. Nakwambia kweli. Unaona hata huyu ndugu wangu mwenyewe anadai hatu. Ila kijaribika kitu nimekumbuka. Duka sasa ndo hili. Haya, tupe majibu ya hilo duka.
Shoga yangu mimi nashukuru. Kwanza hapa, yani mimi nashukuru Mungu. Yaani pako vizuri hamna hata shida.
Nilikwambia ukija hapa na hivi ulivyo mzuri dada, sweet hepo hatari. Hey! Mimi ndo aliwacha ni kwenye huu mtaa, nani asiyenijua? Muuza karanga maarufu Lilian aka Mandonga. Piga hapa sasa.
Hatari.
Tia uzito shoga yangu. Unanichanganya? Ehe. Kwa hiyo biashara iko vizuri.
Biashara iko vizuri, nashukuru Mungu.
Nilikwambiaje?
Kuna vitu vikali unaviona viko hapa.
Nilimwambia umtaa akiweka duka na alivyo mzuri.
Wewe.
Jina lenyewe Sweet Help, hatari dada.
Acha we. Ulimpatia na alivyo hivi.
Yani
Kama ulimuona.
mimi hapa sijai kuwa na show mbovu.
Hey.
Si unanielewa?
Acha we.
Mimi ndo alwata ni mtaa wote wananijua.
Wewe.
Muulize huyu. Muulize uongo?
Kweli.
Tumekuja. Mwenzangu tumezunguka kutafuta vijumbe. Hey, kiangalia kijumbe mara muuza sambusa. Kijumbe dada mara muuza karanga. Shogangu mkamchagua kijumbe nkawaza juisi ya miwa. Hatujatia aibu sie. Sasa dada tunakuvesha cheo cha kuwa kijumbe. Si unanielewa?
Wewe.
Hivi si unavyoongea unanielewa vizuri? Yaani ni hivi. Kwa kijumbe dada. Nasikia vizuri?
Jina kazi.
Naongea kwa vituo ili unielewe. Nikawaza nikakumbuka na ile issue ya juzi ulivyoisolve ile ya hela dada. Kasema nakufuata wewe dada, tunakupa cheo dada, uwe kijumbe.
Wewe.
Si unanielewa?
We.
Maana wewe msingi wako mkubwa ndugu wangu.
Hapo hapo.
Mtu asipoleta unachukua kidogo unaongezea. Kesho analeta hela yako unarudisha mzigoni.
Au vipi? Au nimeongopa udugu wangu?
Kweli udugu wewe una
Sasa kwa hiyo dada kuwa kijumbe, tunakuaminia. Hauna show mbovu. Upo?
Yaani alikosa juzi.
Yaani hapa ninavyoongea. Natamani hapo niambie nimekubali.
Hamna shida.
Kweli?
Hilo tu.
Mungu kasikia maombi yangu mimi. Wewe Masai.
Bosi, habari gani?
Nzuri mambo.
Mbona unataka univunje mkono?
Hata kutoe kiuno.
Kwani gani ndio penye nataka kufunga mkono?
Sasa wewe unavutaje stuli bila kuniomba?
Jamani, mbona wakalali sana na hivi? Vipi?
Wakali nini umevuta stuli kwani ukuona nimeiegemea?
Nivuta siruti, siruti ndo nini sasa?
Hiyo stuli ungeomba.
Ah, basi samahani isiwe kesesi.
Hebu subirini, wewe unamweza mimi. Ehe, niambie.
Samahani bosi. Bosi, samahani nimekujana kwa mchana hii. Ila penye mmeniona hapa, yani nina njaa tarari sana.
Masai, kwani unanidai mchana wote huu?
Ah, kwa kweli haidai.
Ehe.
Haidai kweli. Najua haidai. Mimi iko kweli hiyo haidai penye amelipa kabisa. Niko na njaa. Ila bosi, na njaa sana.
Wewe naye Masai ushaanza. Haya, niambie.
Hamna janzana kabisa. Yaani hapa nimekuja na jua yote nzima penye haikuji. Yaani haishukani kabisa. Iko njaa kabisa nasumbuana bosi wangu.
Ehe.
Kwa hiyo taja naomba hata 2000 nikakulule hata charuka.
Sawa. Hamna shida, ngoja nikupe hela ya kula. Shika hii hapa.
Bosi, hii yote.
Hiyo ni wiki nzima hapa nisikuone tena.
Engere bosi umefanya la maana. Sirikiza bosi wangu. Yaani hido kako anapo ananyalinda. Akiangai iko nani anakaa kabisa. Yaani nashukuru sana, nashukuru sana bosi wangu.
Yaani
Engere nashukuru sana Mungu. Engere nashukuru Mungu bosi. Yaani nitapokuwa usiku nzima hapa, haibandukani. Mtu penye akileta noma, anafanya akule hata damu yake. Engere ndio. Acha utamasi haraka kabisa. Nashukuru sana. Kabisa nisifanye hata. Basi, ai siku nyingine.
hamna shida rafiki.
Salamia na hao wengine wako hao. Kwaheri.
Wewe naye kutuletea watu ovyo ndo nini? Mtu atakanivunje mkono?
Huyo Masai huwa ananilindia hapa.
Sawa, ndo nakulindia haya.
Jamani, yaani huyu unamwelewa mimi, ana hata shida.
Haya, udugu wangu. Sisi hapa tulipo hatujala. Unatoa 5,000 chote unampa huyo Masai. Ipi? Hey, dada, tatizo nyota.
Msijali. Yaani tukitoka hapa tunaenda kunywa juisi hapo hivi. Yaani wanatengeneza juisi nzuri. Yaani wanatengeneza juisi nzuri sana pale.
Asante kijumbe tena. Hey, dada. Hivi unajua sasa nini? Jamani nakupa maua yako, wewe ndo kijumbe mwenye. Hivi wewe ushawahi kumuona kijumbe kama huyu?
Wapi namuona wapi?
Dada.
Ndo wa kwanza.
Na ana duka lake pale kubwa tu. Twende dada Alishta tukabebe kila kitu kilichopo. Duka lina vitu vya thamani sana. Liko hapo mtaa wa kati.
Yaani nina mapochi, nina vitu vya thamani. Tutafidia wote ambao tujapata hela yetu.
Kweli Dalishta, nakuomba dadangu, twende kule.
Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu anakuvua soksi na buti ndo inafatia.
Sihitaji title. Punguza title. Inuka na tuondoke.
Sikilizeni, nyinyi ndio viongozi. Sisi hatutaki chochote, shida yetu pesa. Uongo kweli? Kweli.
Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu anakuvua soksi na buti ndo inafatia.
Ni shida kina dada, mbona wenye amefika kwa muda huu? Alafu kwa sura wenye imekuwa ngumu. Kuna nini?
Masai.
Yo.
Mwenye duka yuko wapi?
Ah, kwenye nyatuka bana hata siku sio sitasami. Kwenye nikipigana kwa simu haipo, haipatikanani. Hata haijua nani, ila nyatuka iko.
Au kama
Hamuna. Ipono ipo kwa kitu wake wa nyatuka.
we Masai, acha masiala bwana.
Sirikiza, sina mashara kwenye kasasi penye nipono. Umeniuliza swalali, imekujibiana swalali. Shida nini? Mbona umejana na marundo yako otote? Una shida?
Umeona Dalish?
Wewe unajiita Mandonga. Sikia nikwambie. Yaani usitaki kuniongolea vitumbua wala mandazi. Sisi tulichofuata ni pesa. Ni kama unanielewa.
Sasa Dalish na duka lenyewe ndio hili.
Masai, sikia nikwambie. Sisi tumekuja hapa. Hatujaja kuuza sura. Tumekuja kwa ajili ya kuvunja duka na kuchukua mali zetu ili pesa zetu tufidie. Huyu mtu anadaiwa na huyu anatuletea hapa afu tunakuta duka limefungwa. Hivi utaniambia nini nikuelewe? Utaniambia nini nikuelewe?
Subiriana, subiriana. Unasemaje wewe?
Masai, sikia nikwambie. Unachokiongea mimi sikuelewi, sijui nyatuka, sijui nyatuka, sijui ndo nini, mimi sikuelewi.
Ah, madam, mbona nakuona mkali?
Ninachodai hapa, umeona watu wote hapa niliokuja nao hapa?
Sirikiza madam.
Huyu mwenye duka anadaiwa.
Sirikiza madam, wane mkalali. Nimekujana kwa kipande yangu. Penye unataka kufunja nyatuka. Penye nani kakutumana?
Yaani unachoongea sijui nyatuka, sijui nyatuka, sijui nyatuka, sikuelewi.
Nani kakuruhusiana? Ufunjane? Wewe maagi sana wewe mama.
Mwenye duka anadaiwa, Masai elewa Kiswahili hiyo vipi?
Sirikiza hapa tusungurumsi kirengesesa. Maana ile ngungu. Au madam nataka ni sirikiza. Sirikiza madam. Hiyo alafu nataka kukata no. Sirikiza.
Sasa Masai, panga la nini?
Sirikiza, hatuna maswalali. Kwenye nyatuka ya bosi wakangu. Sitaki kurosi otote. Imaje hata surire yenyewe penye yote sijui penye mmetoka wapi. Sitaki kurososi. Mtu penye mtu manaona penye mwanamke ameselana kwa mjini hapa. Aingarai. Nakula mtu damu. Sitaki kurosi.
Haya, mshakulimkia nyinyi hapa kwangu, je, mshapigana? Mshaumizana ndio mnakuja hapa mije kuamulia ugomvi. Haya. Yale yale au mengine?
Hamna baba. Sasa hivi na mume wangu tunaishi vizuri tu. Nashukuru tangia umseme. Hana shida.
Sawa sawa. Ehe.
Mzee Chaku bwana. Kwa baba ukiona tu sisi tumekuja hapa basi ujue tayari nimeshaligalambua huko.
Naam. Mimi koneni najua mshapigana viwiko. Mshavunjana meno mnakuja tena hapa nije kuwasuluhisha. Mimi sitakage sasa nishachoka.
Hamna baba, mimi nimeshakuwa sasa hivi. Na nashukuru marekebisho yako nimeyafanyia kazi. Niko vizuri sasa, naishi vizuri na mke wangu. Hamna kelele na uzisikii tena.
Sasa namuona sasa kanenepa.
Ila baba,
Naam.
kwanza kabisa mimi niseme samahani. Nikuombe samahani mzee wangu kwa sababu hizi taarifa zimekuwa za ghafla.
Haya.
Taarifa gani tena mwanangu hizo?
Ni habari nzito sana. Yule rafiki yangu Katamwa, si unamfahamu?
Namfahamu.
Yule Katamwa amepata matatizo makubwa sana baba. Yaani ninavyozungumzia matatizo makubwa ni matatizo makubwa. Bwana yule alikuwa anaishi na mwanamke.
Ndio.
Lakini baba, yule mwanamke ninavyozungumza na wewe hapa sasa hivi, yule mwanamke amefariki.
Ai.
Amefarikia ndani kwa Katamwa. Yaani ninavyokuambia hapo ni kizaizai. Na mpaka ninavyoongea mimi na wewe hapa nimefika kwako. Mama mwenye nyumba pale amesema hataki kuona turubai, hataki kuona vilio, hataki kuona kitu chochote. Yaani kiufupi mambo ni mazito.
Sasa nyinyi mmepangaje mwanangu?
Sasa baba, mimi nilikuwa naomba, yule ni rafiki yangu. Na kwa sasa tuko kwenye kipindi kigumu sana. Nilikuwa naomba ule msiba tuuhamishie hapa nyumbani.
Uhamishie hapa nyumbani kwangu?
Ndio baba.
Kwangu mimi. Sikiza mwanangu. Hili tatizo limemkuta. Tatizo halina mmoja. Kila mtu litamfika. Kwa sababu rafiki yako. Mimi sina shida. Huo msiba uleteni uhamishie hapa, nyumba kubwa, sehemu kubwa ya kufikia watu. Mimi sina shida. Ni kama mko tayari, hata kama leo kabebeni mwili muulete hapa.
Sawa baba. Nakushukuru sana baba yangu. Na ndio maana hata nilimwambia Katamwa ili swala niachie mimi.
Ndio.
Kwa sababu pia nakujua mzee wangu. Roho yako jinsi ilivyo. Na ndio maana leo baba umeona nimenyoa mpaka mandevu, maana upendagi kuniona na yale mandevu.
Unaona unakuwa na ndevu kama fagio za chuma bwana. Sasa mwanangu hilo limeisha. Maana tatizo sisi wa Tanzania, tatizo halina mmoja. Mwanzo kitokea na janga lazima umsaidie. Mshirikiane.
Kizuri zaidi baba, wazazi wake na Katamwa wapo, ambaye ni mama yake, kaka yake yupo. Yaani kiufupi baadhi ya familia yake ipo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watakuwepo mpaka wazazi wa yule marehemu watakapofika.
ndio
Kwa hiyo hapa kutakuwa kama sehemu tu ya kupumzika, ya kuhifadhi mara moja tu. Kwa watakapofika wao ndio tutajua kama wanazika au wanasafirisha.
Basi mwanangu, ile ondoa shaka, kuwa na amani. Mambo tutamaliza hapa hapa.
Sawa baba.
Ni cha muhimu, nendeni mwambeni bebe maiti mlete hapa. Haina shida mwanangu.
Sawa baba. Mimi nikushukuru sana baba yangu. Ngoja tukafanye mpango.
Haya mama.
Maana pale tumepewa dakika kadhaa tu.
Kwangu sasa kanenepa. Unamtunza mwanangu. Ndio navitakiwa. Wewe sio sikati ku miteke, miteke. Haipendezi. Wazungu wanasema no. Haya baba. Haya, safari njema. Simu jamani, simu. Na mimi sijazoea simu za kutachi.
Watu wangu niacha kwa. Kombe chaku.
Baba. Baba. Mimi njaa inaniuma. Nisaidie, fungua mlango, njaa inauma. Fungua mlango.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza. Habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza.
Histori yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa?
Yaani kweli wale wahenga wanasema ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu. Yale maneno nimeyaamini. Katamwa. Yaani mdogo wangu amenivua nguo kabisa kabisa, yaani nipo uchi, yaani hapa mimi leo wa kuwekwa kwenye chumba kimoja kama yani utafikiri ni ile gari ambayo unatunzia pale pale kijijini mahindi, ndio sasa ndio nilipowekwa, nimeswekwa hapa, nakwambia na sweti. Mimi wa kukaa chumba kimoja leo na mama yangu, tena sio peke yangu leo mimi yani maiti, nakaa na maiti kweli ndani. Hii ni aibu. Hii ni aibu, mimi nawaambia ndugu zangu, hii ni aibu. Tena hii ni aibu Katamwa anatuletea. Kweli. Mimi ujanja wote ule kijijini naonekana bonge moja la mtu, afu leo nakaa kabisa, leo nimebananishwa chumba kimoja na mama yangu mimi. Hii ni aibu. Hii tena ni aibu, na ikifika pale kijijini, yani tutazalilika, yani kijiji kizima tutasemwa sisi. Katamwa, wewe ndio unasababisha mambo yote haya.
Histori yangu
Wewe ndio umeyatafuta mdogo wangu.
kama ni darasa inatosha,
Ulijiona mjanja, ulijiona bonge la mtu.
msalaba nilobeba nalielemea.
Sasa kiko wapi?
Yeah.
Haya ndio nadhani umeona ulikuwa ukinidharau, unaona mimi si jogoo wa shamba awiki mjini. Sasa mimi jogoo wa shamba, mimi ni mjanja kuliko wewe. Sasa kiko wapi leo?
Nasi nimetupa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada ni wewe.
Umesikia baba, umu mimi ndo nimesikia umu.
Sauti kabisa.
Yaani ya mtoto wa kike anasema njaa inamuuma umu chumba hiki hiki.
Sasa huyu mwenye chumba mwenyewe hayupo. Ina maana amerudi asituambie kwamba karudi.
Hapo ndo sijui baba, mimi nilikuwa natoka huku naenda zangu chooni. Sasa nilivyopita hapa nikasikia sauti, kasema kuna nini, ndo nimefika hapa nasikiliza hivi, mimi nikatoka hapa speed kuja kukimbilia kule.
Mwanangu, mimi nishakwambia punguza kubagua. Hiyo mibangi hiyo ndio inayokudhuru. Mimi nishakwambia nenda shamba.
Baba, mimi ninachokwambia serious bana, mimi swala hilo
Hakuna kitu hicho. Kwa nini nisisikie hiyo sauti? Hiyo sauti tu usikie peke yako.
Sasa mfuga malazi, maiti inaumbua, ndio hii kifo unaumbua. Mfuga malazi kiko wapi sasa? Kiko wapi? Yani mimi kweli wakukaa hivi mimi leo hivi. Yani ilipaswa nikae hata pale nje. Leo tuna kama wafungwa. Yani tuko chumbani hapa, angalia hapa tumebanana banana tu, cha maana hamna, tunakaa chumba kimoja na maiti. Kiko wapi? Umeataka mdogo wangu, umeataka. Sasa hii nasema hivi, mwana kulitafuta, mwana kulipata, na nadhani umelipata sasa. Yani natamani sijui nifanye. Mimi nishasema tangia pale pale kijijini, mimi si ndugu wa hii familia, si husiki. Kama ningekuwa nahusika, mngekuwa mnanishirikisha kila jambo. Hapa angalia, mmevutana, mmeitana.
Unajua mtu ukishavuta mibangi utakuwa unasikia masauti za popo, unafikiri ni za binadamu.
Haya baba.
Unaona sasa matokeo yake?
Baba, unachokisema uko sahihi, lakini mimi sivuti bange. Mimi nimekwambia kweli, nimesikia sauti ya mtu mzee wangu, mbona unashindwa kunielewa mzee?
Sauti gani ya chumba kimefungwa? Mwenyewe kaja lini? Karudi lini?
Mimi hilo silifahamu, lakini ndio hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naenda hivi, yani nimepita hapa ndo nimeona hivyo, ndio maana nimekuja kukwambia hivyo.
Acha masuala ya bangi hayo bwana.
Haya bana baba, kama una bishi.
Mmejifanya kama si mimi sio mwanafamilia. Mimi sio mwanafamilia, ndio maana mmenitenga. Hamjanipa ushirikiano wa aina yoyote. Nasikia tu juu juu, oh, sijui msiba kesho unahamishwa, unapelekwa sehemu gani, mimi sijui, si maturubai, si nini. Mimi si mkubwa wa hii familia, sipasi kujua jambo la hii familia. Kumbe nimejipendekeza kutoka kule kijijini kuja kuharibu nauli yangu. Ah!
Ba mdogo, kaka, kwani hapa kuna nini?
Hapana, nilikuwa namuelekeza tu namna ya kufanya tu usafi hapa. Maana tunajua tena huyu kaka yako naye ni mvivu.
Ba mdogo, kuhusu kazi zingine mimi nitafanya. Yaani mimi niachie mimi nitafanya. Kaka, hata usijali. Pole, mimi nitaenda kufanya.
Mimi nilisema mamangu, mimi sitaki kwenda huko mjini, maana aibu ya mjini naijua. Sasa kila nayeongea naye ananitenga sasa hivi. Chochote ninachouliza kwenye hii familia hamnijibu. Nikiongea huku, huyu anatokea huku, huyu anaingilia huku. Angalia sasa. Nimebaki mpweke. Bora nirudi kijijini nikakae pale na mke wangu. Bora mke wangu kidogo nikimuuliza jambo hata asiponijibu natandika mitama kidogo tunaenda. Na kule kijijini nikirudi nikiona hamnitaki, hamweki ushirikiano ambao mnauonyesha hapa, naondoka. Mimi mbona nishasemaga nataka kuondoka? Mbona nyinyi mama, mimi nasema hivi, mimi nahisi mimi sio mwanao. Mimi ndo maana hata hii rangi yenyewe mimi na wasiwasi, inawezekana sio mwanao.
Ah, watoto bwana wakishababua. Akishababuka tu na hii mibangi yao, basi ataleta mambo ya mazombi tu.
Yaani mimi si mwanafamilia hii kabisa kabisa. Mngenishirikisha hili la kumhamisha msiba, ningejiona kwamba mimi ni mwanafamilia, lakini hamjataka kunishirikisha.
Hapana, katika hilo naweza nikamtetea. Sio kwamba familia haijakushirikisha na sio kwamba tumepanga tu kuhamisha huu msiba. Kilichokuwepo hapa ni kama ilivyotokea, dalali amekuja, ameagizwa na mama mwenye nyumba, hataki kuona msiba hapa nyumbani kwake. Yaani kiufupi hataki kuona turubai, hataki kuona vilio, hataki kuona kitu chochote kinachohusiana na msiba. Hivyo basi, umeona hata mimi leo, na ndio maana nimechelewa, nilipitia saluni kwa ajili ya kwenda kutoa madevu yangu ili kwenda kuongea na baba yangu mzee Chaku ili msiba ikiwezekana tuupeleke pale nyumbani. Hata mke wangu alikuwa analipinga sana hili swala, lakini nashukuru Mungu naye amekuwa muelewa katika hili, kwa sababu ni matatizo. Sio muda tena wa kulaumiana, ni muda wa kukaa chini na kuweza kujua jinsi gani tunalisolve hili tatizo. Tukiwa tunalaumiana laumiana hakuna tutakacho.
Sawa Mtupa, hilo umeongea ni jambo jema, lakini mimi ndiyo kaka mkubwa na mimi ndiyo kichwa cha familia hii. Sasa kama hayo ulikuwa unayafanya, nilipaswa na mimi nihusike kuyafanya. Kwa nini mnafanya kimya kimya? Ndio maana nasema nimetengwa.
Samahani sana, naomba punguze sauti kwanza. Pili, huu sio tena muda wa kulaumiana.
Hivi unajua blaza, unamwona mama?
Katamwa,
Unaona kakua anaweza kupaza sauti mbele ya kakake.
nisikilize basi. Kaka, naomba tusameane sana tena sana. Hatuna jinsi, swala limeshatukuta na limetokea. Hivyo basi, kesho asubuhi tutahamisha msiba na kuupeleka nyumbani. Sio tena muda wa kulaumiana na muda wa kupigapiga kelele. Tusifanye hivyo.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza. Habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Histori yangu sioni hata kumdokeza. Hivi ni nani atanielewa histori yangu?
Mamkubwa, jambo limeshakaa sawa. Yaani huku kila kitu kimekaa sawa, tumeshazungumza na kila kitu kimekaa. Sasa kinachohitajika hapa nyie mrudi, yaani anajiandaa anakuja, akiwakuta hapa itakuwa tena shida. Sawa kaka? Sawa. Sister, fanyeni hivyo ikiwezekana tukute nyumbani au tangulia moja kwa moja tuwakute, kwa sababu tukakuteni tena hapa itakuwa shida. Sister, yani rudi nyumbani ikiwezekana tuwakuteni kule kule, kwa sababu kila kitu kimekaa sawa. Nendeni basi. Mama mkubwa, nenda basi, asije akakukuta hapa fast. Nendeni.
Sijaelewa. Yaani hapa hivi sijaelewa nini kinaendelea. Huyu mama mkubwa, dada, kaka Chanda, alafu hatujawakaribisha ndani. Kwa hapa kuna nini?
Yaani ipo hivi mdogo wangu kwamba kuna mambo tu yametokea ya kifamilia, wala hakuna shida yoyote. Kuna siku walikuja wewe hawakuwepo. Kwa hiyo wakayazungumza, ikaonekana siku tukae tuyajadili haya mambo yaishe, umeelewa? Sasa nahisi ndo walikuwa wamekuja. Sasa tulikuwa tunawaombea kwamba haya mambo ya tutaenda kuyamalizia huko huko.
Yaani familia mama mkubwa, dada, hata ndani tujawakaribisha, sijui mara sijui tutaongea, kuna mambo tutamalizia mara.
Yaani issue tu ya kifamilia.
Sijaelewa.
Sasa sikiliza, hayo mambo, hiyo swala ndefu, wewe cha msingi sisi tuna tulikoagizwa kule. Tukirudi ni hata njiani naweza nikakupa story, lakini kwa hapa sasa hizi sio muda wake. Twende kwanza tukae.
Aha. Haya. Kwa kama ni mama mkubwa kaamua kujirudi mwenyewe basi hamna shida.
Kaka, bwana, kuna taarifa ambazo zimefikishwa hapa kutoka kwa mke wako Mama Switi. Nikajaribu kutafuta kwenye simu kwa upatikani, lakini taarifa yenyewe vipi kwani?
Kabla hujaendelea kuongea, mimi najua kila kitu kinachoendelea. Mimi najua kila kitu.
Kaka, wewe umejuaje wakati wewe kuwepo? Na nimejaribu kupigia simu kwa upatikani.
Sikiliza bwana mdogo.
Siku zote damu nzito kuliko maji. Maji yatabaki kuwa maji na damu ni damu. Hey! Hey!
Yes, Daddy.
Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa, kumbe ilikuwa kuwa niko tume. Mwenzenu nimechoka na majanga. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho, kutwa wanarogana, kuna wauni
Abe Daddy.
Hebu niongeze chakula kidogo.
hakuna msaada kwenye humta, watu wanawaza kuloga kwenye humta, huku nawaza majanga kwenye humta, kule watu wanateta na baki na story yangu, story yangu, story yangu, story yangu, story yangu, story yangu.
Pole sana binti yangu. Nilifikiri jana nitawahi kurudi, lakini nimechelewa kurudi. Na safari yenyewe ilikuwa safari ya dharura. Siku mbili sasa hujala. Pole sana binti yangu. Naomba unisamehe sana. Kamata chakula ule. Pole binti yangu.
Moyo useme nini, ama nitende kipi kizuri, na wewe unithamini, ili uniridhie moyoni.
Ah, nakusikiliza baba Switi.
Hivi ndio kitu gani mnifanyie mama?
Wewe unataka kusemaje?
Kwa nini umemchukua mtoto bila kuniambia? Umechukua watoto wawili. Umeona haikufaa, sasa umeamua mchukue na mtoto mwingine.
Sikiliza nikwambie. Hawa watoto watatu hawanishindi mimi kuwalea. Sijui unanisikia vizuri?
Mama Switi, nachokwambia haya maneno yako utakuja kunikumbuka. I swear. Na sitakutafuta tena mimi. Mimi kama hizo ni damu zangu mimi. Sitakutafuta tena.
Kitu gani? Nakwambia hivi, Switi atakuwa kwa mapenzi ya Mungu na watasoma tena shule nzuri. Mimi ni mwanamke mpambanaji na ninajijua vizuri. Nakutisha nini? Nakutisha nini? Nisikilize vizuri. Sijui unanielewa vizuri? Watoto wangu watakuwa Watakula vizuri na watasoma shule nzuri.
Mimi
Sikuogopi kwa chochote. Sikuogopi kwa chochote kile nakwambia Baba Switi, sikuogopi.
endelea. Ila utanikumbuka.
Kama nani?
I swear utanikumbuka.
Hey! Ah, labda unataka labda ujue upande wangu wa pili. Yaani ukitaka kujua upande wangu wa pili, ongea kuhusu na wanangu, ongea kuhusu watoto wangu. Wananiuma na watoto wangu nakwambia hivi, hutoweza kuwaona leo wala kesho.
Tunajimudu kuhudumia watoto. No sweet.
Kitu gani? Yaani ndio nimeshakwambia.
Tunajiweza kuhudumia watoto. Utasomesha, utawavalisha. Si unaliweza hilo?
Nisikilize, biashara natafuta. Silali usiku mchana kwa sababu ya wanangu, na focus kwa sababu ya watoto wangu. Nisikilize wewe mwanaume, huna cha kunipanga wala huna cha kuniweka chini kwamba nikusikilize hata siku nai. Nisikilize Baba Switi. Baba Switi, wewe ni mwanaume niliyekupenda, lakini kwa hili, kwa hichi kitendo, watoto tabaki kuwasikia tu kwenye bomba. Hawa ni watoto wangu na watakuwa na watasoma shule nzuri.
Sawa, endelea. Endelea.
Maisha naendesha. Of course maisha naendesha, nashukuru Mungu. Utaniambia nini? Utaniambia kitu gani? Watoto ni wa kwangu, nilienda leba mimi. Na kama nilienda leba mimi, watoto wangu nakwambia hutoweza kuwapata.
Mkatia simu mimi.
Sasa mwanangu, hapo unaponiona mimi nafanya maandalizi ya kwenda kuonana na mama yako. Naonana na mama yako, naamini kabisa kila kitu kitakuwa sawa, hakuna kitachoharibika. Kuwa huru mama. Binti yangu, pole pole sana. Oh, maskini wewe binti yangu. Naendelea kula kula binti yangu.
Mbona umependeza sana wewe? Umeshika?
Hamna.
Unashikia hapo msema?
Da.
Da sehemu gani? Da kubwa na kila sehemu.
Wewe kwani gari lako inaishia wapi?
Bunju sokoni sisi mwisho.
Ehe, ndio huko huko unaposhuka mimi.
Msije mkaniambia kwamba mnafika siji wapi si wapi sasa kabla. Alafu mbona mahela kila mtu atoa 10,000 10,000? Mmevunja vikoba.
Kaka, wewe si una kila mtu anafanya kazi yake na hela.
Mmevunja vikoba bibi. Za saizi kwanza. Hii ndo vipi? Naomba unapakata si mbuzi huyu. Hasa mbuzi pamoja na yeye shilingi 10,000 mzee vipi?
Wewe mbuzi mwenye namlipia.
Huyo naye hela kwanza mbona fanya makosa kiserikali hawahitaji tupakie wanyama kwenye gari la abiria.
Mgwe.
Wewe bibi vipi?
Sikiliza kwanza nikueleze.
Eh.
Mbuzi mwenyewe nimempakata.
Ndio.
Kwani amekaa kwenye siti.
Na sasa hata kama kwenye Yesu umepakata sema Yesu nani si mnyama huyo?
Mwenyewe nimempakata.
Wewe unajua tuna madawa gani huyo?
Kusumicheji naomba yenyewe.
Na mimi sirudishi change. Unashikia meno gani? Sirudishi change.
Tena basi yenyewe.
Shika tiketi. Shika tiketi yako nenda kokota na kukutoa wewe.
Sikiliza yenyewe nikwambie, unajua mwenyewe naenda kwenye msiba.
Shika tiketi yako hii. Usinisumbue mimi. Kutoka kwenye mikoba mkubwa umekuja. Nyoza ndo nyinyi chuma ulete.
Naenda kwa msiba.
Ndo nyinyi chuma ulete.
Kaka, change.
Achanji nitakupa bwana. Mata hela makubwa hapa.
Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa, kumbe ilikuwa kuwa niko tume. Mwenzenu nimechoka na majanga. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho, kutwa wanarogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu kuchambana. Yote tisa mwenzenu yamenikuta, nilipata mchumba hela za godi kamchukua, sasa amefia ndani.
Karibuni.
Asante bwana.
Nyumbani kwao
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
msijulikani, naogopa kuyasema kwa jirani, nabaki tu kujifungia ndani, kufa nataka ila sifi cha moto na kipata.
Karibu.
Yani kweli janga nikifata sheria mina data. Mama njo, kaka njo, niwaone hata kwa mara ya mwisho. Mara kubaki no, kinachofata go, kuitumikia jera mpaka kifo. Mana hakunaga msaada kwenye humta, watu wanajua kukaba kwenye humta, ukiomba msaada kwenye humta, utaishia kuchambwa kwenye humta, hakunaga msaada kwenye humta, watu wanawaza kuloga kwenye humta, huku nawaza majanga kwenye humta, kule watu wanateta na baki na story yangu, story yangu, story yangu.
Hata kushinda wapi biacha ubishi?
Ikwisa.
Ona kwa ubishi kama nini bwana?
Akwisa kwe.
Hebu mwachie bwana huko, unakuja kufanyaje?
Anakuja mwenyewe anakuja.
Kwa mtu mshani kwa chinja nyoka kunigia utaka.
Karibu.
Oya. Isimu hii hapa. Hapa ni bibi ameshashuka. Nani sasa muelekeze njia nani ana nani tukamchukue.
Halo. Sasa. Ehe, ushafika kwenye pikipiki hapo? Haya mpe. Sasa ndugu yangu, huyo mlete Mwembeni kwa mzee Chaku. Ah, sawa. Sawa.
Kwa hiyo tukamchukue.
Nafikiri wanapafahamu hapa. Akifika hapo nahisi bodaboda atakuwa ingi, tutamfuata.
Ah, okay, sawa.
Sawa.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza, habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Histori yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa histori yangu? Na kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea. Yeah. Nasi nimetupa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe. Kama ni safina lisinipite, kisemo kwa ubaya yasinifike. Kama ni safina lisinipite.
Uswahilini kwetu yani kuna miayusho, kutwa wanarogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu kuchambana.
Kaa chini mzee mwenzangu.
Asante bwana. Asante.
Sinda. Amsoke panja tasi. Nasema mwende nje naongea na Basambongo.
Sawa.
Basambongo nomliko gusuma mnionyeshe yenyewe imelala hapa ni maiti, nionyeshe kama ni mchezo kwenyewe wamecheza, mnionyeshe. Ase Nikunkindila ule bana nichezea pamekwisha. Ndaka Basambongo, ndaka nimeona, nimeona na dunia yote imeona, amekwisha.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza. Habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza. Habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Histori yangu sioni hata kumdokeza. Hivi ni nani atanielewa histori yangu? Na kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea. Yeah. Nasi nimetupa kwenye jangwa mwe, sina msaada, ni wewe,
Mzee mwenzangu, karibu.
Asante sana
ni wewe.
ndugu zangu, poleni sana kwa msiba huu uliowakuta.
Asante.
Lakini mimi sikuja hapa kwa sababu ya msiba, hapana. Mimi nimekuja hapa kwa sherehe na vigelegele vya ndoa.
Kama ni safina lisinipite, kisemo kwa ubaya, kwa ubaya, yeah.
Naamaanisha kwamba hapa kisifanywe chochote kile mpaka nipate mahali yangu, nifunge ndoa ya mwanangu, alafu ndo kifanywe hicho kinachotaka kufanywa. Kinyume cha hapo hakifanywi.
Mwe unanguswiga nyambaro yenye mahali nadai iko male eh? Sasa senye sisi hapa ndo wa kutoa mahali tunayo yenye hela tuna hela eh? Oh, tunaomba tuache wenye mtoto tumsitiri amekaa leo siku yanga hata tuose ndani tusike tumalie kusika tunakupa mahali yako bure leo
Nasema hivi, mimi ndiyo baba wa marehemu. Nimekuja hapa, kauli yangu haitenguki, au sio bwana? Hata akae mwaka ndani mpaka pafungwe ndoa.
ejuva
Mwache akae hata mwaka, hata aoze.
Atokifunza atafungishwa ndoa tu.
Ufuire ejuba etata
Na kama hamtaki jamani, mimi naona mimi naondoka na waacha.
Mzee mwenzangu, subiri kwanza.
Hatuelewani sasa. Nikae sehemu ambayo hatuelewani.
Sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa histori yangu? Na kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea. Yeah. Nasi nimetupa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe.
ejo ebolelelo
Pasipofanywa hivyo, basi mtafanya mnavyotaka nyinyi.
atomwati
Baba Epo, usifike huko. Baba Epo, kama ni hiyo pesa ya mahali mimi nitatoa.
ndakakyala
Hakuna shida. Si nimehakikishiwa nitapewa pesa ya mwanangu. Hakuna shida, au sio bwana?
Hey, mwache atoe. Yes, ana pesa. Mwache atoe.
Sawa sawa sawa.
Na ndio maana nimekinga mkono.
Sasa maustazi, nimehakikishiwa kupewa pesa zangu za mahali na nitafungisha ndoa. Basi maustazi, twende ndani bwana mdogo. Twende ndani tukafungishe ndoa. Twende ndani. Twende ndani. Au una lolote la kuongea? Twende ndani tukawe, hakuna hii, tusikae tu hapa tunafumbia fumbia macho bwana. Twendeni ndani. Twendeni ndani. Kwa nini bwana? Kitu kiko wazi, tufumbe fumbe. Tunafumbia nini? Ifungwe ndoa.
Katamwa, nadhani kilichoongeleka hapo nje umesikia kila kitu.
Mara kubaki no, kinachofata go kuitumikia jera mpaka kifo, mana hakunaga msaada kwenye watu wanajua kukaba kwenye ukiomba msaada kwenye utaishia kuchambwa kwenye hakunaga msaada kwenye
Sasa hili ndo la mwisho. Mashua anapita ndani. Ila nikwambie kitu tu ndugu yangu. Inabidi ukubaliane na kila kitu ili jambo lipite. Si umenielewa ndugu yangu? Twende.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza, habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Historia yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa histori yangu? Na kama ni darasa inatosha, msalaba
Karibuni jamani, hapa ndo msibani. Mbona mnashangaa?
We unamaanisha aliyefariki ni Sitiepo?
Ndiyo, aliyofariki ni Sweet Apple.
kama ni safina lisinipite, kisemwa kwa ubaya yasinifike. Kama ni safina lisinipite, kisemwa kwa ubaya.
Hata kipindi kile mlipokuja kudai pale, alikuwa tayari kashatutoka.
Bora mmeongezeka. Hapa msibani mnavyoona hamna hata chakula. Bora mlivyokuja, michango yenu itasaidia.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza. Habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Histori yangu sioni hata kumdokeza. Hivi ni nani atanielewa histori yangu? Na kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea. Yeah. Nasi nimetupa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe. Kama ni safina lisinipite, kisemo kwa ubaya yasinifike. Kama ni safina lisinipite, kisemo kwa ubaya, kwa ubaya.
Jamani, kwa kuwa kila kitu kimeenda sawa, nilichokitaka mimi nimekipata, basi sina hoja. Kwa kuwa kila kitu kimeenda sawa na mimi nimeridhika, shughuli ya mazishi iendelee. Sina pingamizi, sina hoja. Baada ya kusema hayo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Story yangu, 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 story yangu. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho, kutoa na rogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu kuchambana. Yote tisa mwenzenu yamenikuta, nilipata mchumba ela sogodi kamchukua, sasa amefia ndani nyumbani kwao misijulikani, laogopa kuyasema kwa jirani, nabaki tumekujifungia ndani, kufa nataka ila sificha.
Sawa, nakusikia, ongea. Unasemaje?
Wenyewe nakuuliza, kwa nini mmefanya yenyewe mmefanya yenyewe ya kibinadamu? Na ushukuru venyewe asambo, kama ningewahi kufika hapa eh? Nasema tena ushukuru vile nimekawia kuja, ngali nimekuja mapema. Basambongo wenye basinge kuruhusu kafanya yenyewe umefanya. Basambongo basinge kuruhusu.
Sikiliza, hii vita wewe haikuhusu kabisa, sio ya kwako. Hata huyu mjukuu wako kadandia gari kwa mbele, vita sio yake.
Uswahilini kwetu yani kuna miayusho, kutoa na rogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu kuchambana. Yote tisa mwenzenu yamenikuta, nilipata mchumba ela sogodi kamchukua, sasa amefia ndani nyumbani kwao msijulikani, laogopa kuyasema kwa jirani, nabaki tumekujifungia ndani, kufa nataka ila sificha moto na kipata, yani kweli janga nikifuata sheria mina data. Mama njo, kaka njo, niwaone hata kwa mara ya mwisho, mara kubaki no, kinachofuata go, Utaishia kuchambwa, hakunaga msaada, watu wanawaza kuloga.